Nilisema mwanzo kauli ya Ally Shabani Kamwe ni kama mgumba anayelilia mtoto sasa.
Kwa nini?
Napata mtoto, nipeni mtoto, anataka mtoto hawezi kupata. Sasa hizi kauli anawatia pressure mashabiki wa Simba, wa Yanga na kuanza kuonyesha kwamba wao ndani ya uwanja hawana lolote, wanatafuta kushinda nje ya uwanja. Na hizi ndo kauli za viongozi, wasemaji wote wa timu zetu zote. Wanapenda sana kauli za kutafuta ubora wa timu zao nje ya uwanja. Sasa hivi wa concentrate kuangalia timu zao, kuhamasisha mashabiki waende viwanjani. Kwa maana yake hapa mashabiki wanaaminishana kwamba kila mechi ikishinda sio goli. Na wanaenda kuharibu mpaka wachambuzi. Na kuna wachambuzi wanasikia oh, ile sio penalty, kaguswa kidogo. Wataka mtu mpaka akatwe na panga afe. Kaguswa kidogo. Mimi sijawahi kuona duniani, kwa mara kwanza nimesikia. Nimecheka kweli leo. Kaguswa kidogo. Hiyo sheria unasoma peke yako. Sheria namba 12 aguswa kidogo. Yani wanasemaje? Yani kama tunatabiri bwana. Mpira huu agusa kidogo vipi? Sasa ndio nini sasa? Kagusa kidogo. Sasa hivi kila mtu anatoa maoni yake. Lakini kwa sababu tunachambua kwa hisia, kuna wakati mtu ache tunasio chambuzi za hisia zetu. Ndio maana mnatutukana sana kwenye comment. Kaguswa kidogo yani. Kaguswa kidogo. Kwa hiyo kavutwa kidogo. Alitaka avutwe sana. Si ndio? Nadhani Ally Kamwe ajikite sasa hivi kutengeneza utulivu wa timu kushinda kuliko kutengeneza pressure ambazo zinaifanya timu waonekane labda watu wanashinda nje ya uwanja vipi? Simba wanawabamiza watu hivyo hivyo kwa wamesimama.
Unaona nafasi wote kwamba kwa hivi karibuni Simba anaweza kudrop point kwa mwenendo wake ambao anaonyesha katika Ligi Kuu Tanzania Bara?
Hawajanishawishi kuona wanaweza kudrop point kirahisi. Kwa namna ambavyo naona michezo mingi ambayo ilitajwa kwa pressure kwa wanashinda. Sasa na hiyo isiyopewa nafasi ndio wanaenda kuua. Michezo mikubwa ya Simba ilikuwa na Singida Black Stars, huwa Kagera ambao ulipewa nafasi kubwa, japo mimi niambie siwaoni Simba kama anaweza kupata tabu dhidi ya Kagera. Sioni nje ya timu za Dar es Salaam hapa Yanga, Azam, sitegemei Simba kupata challenge ya kutosha nje ya Dar es Salaam.
Kiwango ambacho kinaonyeshwa na Leonel Ateba, yuko pale ana goli 7. Ni mchezaji wa namna gani, namna ambavyo unamuona anacheza katika kikosi cha Simba, lakini pia jinsi ambavyo anavyocheza, ni ugumu kiasi gani wapinzani wakikutana na kikosi cha Simba ambacho anachokionyesha Ateba kiwanjani?
Ateba ni mshambuliaji mpambanaji na makini. Anaweza kupambana kwa umakini. Ateba jangili yule kwenye sanduku. Penalty box poacher. Anaweza kutafuta kukaa kwenye nafasi, anaweza kutafuta nafasi. Sasa mpira wa kisasa sio kama mpira wa kizamani. Yaani duniani ukimsikia mtu leo anazungumza ni mshambuliaji anayekaa kwenye nafasi peke yake. Huyu kaangalia mpira miaka 90, 2000, huyo kuna umri fulani umeenda, wana miaka sasa hivi tunao miaka 40 40, tunazungumza mpira kwa zamani zamani sana. Yaani kuna mtu anamfananisha Del Piero, washambuliaji wale washaondoka siku hizi. Del Piero mshambuliaji sasa hivi ana link up play.
Sio wao tena.
Anachukua timu isogee nayo juu, alafu ndio anaenda kuona yale matukio. Kwa sababu wachezaji wa sasa hivi wanakimbia kilomita nyingi. Zamani mchezaji anacheza kilomita 7, no, mechi imeisha. Apigiwe akimbie kwenye matukio. Lakini sasa hivi mchezaji lazima link up play. Au unganishe mchezo unapokuwa mgumu, aende kwenye matukio. Tazama kina Harry Kane nje ya 18 yards ana matukio mengi huku chini. Anahusika kutengeneza nafasi nyingi, anahusika kufanya blocks, anahusika kufanya interceptions, ball carries anahusika. Ndio mpira wa kisasa, washambuliaji wametoka kucheza kama zamani. Zamani ndio mtu akwambia huyu Van Nistelrooy huyu, huyu mwindaji mviziaji. Sasa hivi mshambuliaji ni mtengeneza mipango ya mashambulizi. Ndio maana asipofunga hata akiwa na assist watu wanakubali. Kwa nini? Kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu sasa hivi unachezwa collective necessities out of that choice. Zamani ilikuwa wewe ukiwa namba 9 namba 9 tu, yani wewe kaaga pale pale tukufuate namba 9. Sasa hivi collective necessities out of the choice. Mpira ni collective game. Watu wote wanashirikiana. Mchezaji kama Ateba ndo anatakiwa kuonyesha vitu kama hivyo. Mfano Dube, unafikiri Dube watu wanamlalamikia kitu gani? Dube ni mshambuliaji anaweza kucheza kwenye nafasi peke yake. Kuna mechi nafasi hazipatikani, inabidi uzitafute. Sasa kama wewe huwezi kupambana kwenye nafasi na kwaje? So mchezaji anacheza kwenye nafasi ni yule ambaye unampigia mpira pale andala mbele yake, unampigia kwenye nafasi ile kuwepo hapo. Ukimleta direct pass yake hapa spatial awareness ya tani arudi ndani hawezi. Angalia pasi alikuwa anatengeneza Mpanzu jana. Ni pressure pass. Tayari amekuwa mfanyiwa jockey yuko na mtu. Katumia nguvu, ka screen, kaenda kaiweka kwenye njia. Beki kateleza, Ateba kageuka kapiga katikati ya miguu ya watu, linakuwa goli. Tazama goli la pili vile vile. Sasa yale ndio magoli yanafungwa na wachezaji wenye kaliba kama ya Ateba. Mapenalty box poacher, majangili. Jangili akiingia msitu lazima atoke na mnyama bila kujalisha huko kuna game, kuna nani. Sasa ndio unatakiwa unakuwa na washambuliaji kama Ateba, jangili kwenye sanduku.
Katika kuelekea kumpata top scorer, yuko pale Elvis Rupia na goli 8, lakini pia Ateba ana goli 7, yuko pia Charles Jani Ahoua ana goli 7.
Unaona moja kwa moja tukizungumza kama Ateba atakuja kuwa top scorer wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu mwaka 2024 kwa 25, au ni mapema kuzungumza hivyo?
Sitaki kumkatia tamaa. Nadhani yuko kwenye nafasi sababu anacheza kwenye timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi. Simba. Sitaki kumkatia tamaa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafukuzia kiatu cha adhabu. Kama mtu ana goli 7 anayeongoza na goli 8, unaweza kusema simuoni kuwa mfungaji bora kwenye timu hii inayotengeneza nafasi nyingi ya Simba?
Ndio.
Kama jana anafunga goli 2, kuna mechi ngapi zimebaki?
Nyingi sana.
Unawezaje kusema hawezi kuwa mfungaji bora? Lakini hatuwezi kukukataza, si hisia zako, kwa sababu hisia za mtu unazikataza. Mtu akihisi sana mwache maoni yake. Lakini mimi kuniambia kwa maoni yangu, unamuondaje Ateba kwenye kiatu cha ufungaji bora? Kwanza alianza hajafunga magoli. Si mnakumbuka jamani?
Ndio.
Sasa hivi ana magoli mangapi? Alianza kipindi ambacho Simba ina struggle kutengeneza nafasi. Na Ateba alikuwa anapata tabu, anafurukuta. Simba ilikuwa inacheza kama karata tatu, weka hapa, weka hapa, weka hapa. Sasa hivi imetulia, iko kwenye rhythm. Na tunamuona ana score. Sasa unawezaje kukaa na kusema kwamba Leonel Ateba hawezi kuwa mfungaji bora wakati alianza na goli chache, sasa hivi ana goli 7, anaongoza na goli 8? Fasiri yake unajua ni kwamba ile graph yake inapanda juu. Sasa siwezi kusimama hapa mbele ya kamera zenu na mic niseme eti Ateba hawezi kuwa mfungaji bora. Watu walioshika peni na karatasi wasema wewe mzee umechanganyikiwa. Usi alianza mnasema na goli chache huyu.
Ndio.
Kuna watu waliwasifia na goli 4 na goli 5, mara ba jana kafunga 2 kasogea. Leo tuna kinywa kipana niseme Ateba simpe nafasi. Anacheza timu kama Simba inatengeneza nafasi nyingi. Timu ambayo ndio inaingia kwenye sanduku la mpinzani mara nyingi kuliko timu yoyote. Timu ambayo inapumzika kwa wapinzani. Maana yake leo Ateba anapokuwa watu wamepata na utulivu, kwa sababu Ateba hawezi kufunga nao ndio wanaonyesha. Sasa unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa unawezaje kusema hawezi kuwa mfungaji bora? Kwa kigezo kipi? Na hata tukataza.
Tunaweza tukasema ni mapema sana kwa kusema kauli ya atakayeshinda kwenye dabi ndiye atakuwa bingwa wa ligi kuu.
Bado. Kuna mechi ka dudumizi hapa, mtu akaweza kang'ang'aniwa karibu shughuli.
Ndio.
Bado mechi zipo. Azam wana mechi na Yanga na Simba. Au Black Stars wana mechi na Simba na Yanga za kurudiana. Kwa hiyo bado kuna mechi, bado kuna mechi.
Miongoni mwa kitu kikubwa sana kuanzia weekend na leo hii kinazungumzwa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na performance ya waamuzi wetu. Pengine inaweza kusema ni kama limekuwa ni ugonjwa sugu so far. Ikiwa baada ya mchezo mmoja, mchezo unaofuata basi makosa huwa yanajitokeza ambayo yanafanywa na waamuzi. Tuzungumze mwalimu Zuberi, hiki ambacho kinachoonyeshwa na waamuzi nini hasa tiba na kukomesha makosa ambayo yanafanywa na waamuzi mchezoni?
Waamuzi wetu siku zote ni kama chicha la nazi unapokamua tui. Hakuna kazi kabisa. Mechi zikiwa zina kasi ndio tunagundua waamuzi wetu chicha la nazi lishokamuliwa tui. Hakuna kazi kwa sababu ya madhaifu ambayo wako nao, mazingira wanayofundishwa, uwezo wanaotuonyesha na namna makosa yao yanavyoshughulikiwa. Kwa sababu makosa ya waamuzi hayajaanza jana wala juzi.
Ndio.
Viongozi wa waamuzi sio kwamba hawayajui, na hata kama wanayajua wanayafanyia kazi, hawako serious na kazi wanaoifanya. Maana tumekubaliana na matatizo. Ukisikia waamuzi wetu, viongozi wa waamuzi, namna tunavyoshughulikia mapungufu ya waamuzi ni mbali kabisa. Waamuzi wanakosea hata Ulaya, lakini sio kama kwetu. Kwetu wanaboronga, sio wanakosea, wanaboronga. Na wanaboronga kweli. Mechi zikiwa na kasi tu ndio tunagundua waamuzi wetu wana matende. Hawakimbii. Hawawezi kwenda kwenye matukio kuyafasiri, kwa sababu mchezo mwamuzi anafanya kazi katika mitindo mitano tu, majukumu yake: kuona, kuamua, kufikiri. Kwanza aone, aamue, afikiri. Sawa bwana, ndio kazi ya mwamuzi.
Pengine tatizo ni nini hasa mpaka haya yanajitokeza? Kama kuamua ni nini?
Anaweza akaona asifikiri, anaweza akaona asiamue, anaweza akaamua hajafikiri, na anaweza akaona
Hawaoni hawa viongozi?
akaona akashindwa kuamua. Unaona matatizo yao waamuzi wetu duniani kote. Hii ndio principle ya waamuzi duniani kote: kuona, kufikiri, kuamua. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwanza aone, afikiri anachokiona, aamue, alafu akitafsiri. Sababu unakitafsiri kwa fikra baada ya kujua hii ni sheria.
Ndio.
Sasa anaweza akaona asifikiri, anaweza akafikiri asiamue. Kwa mwamuzi anapimwa kwenye hiyo tactical rhythm yake. Sasa anaandaliwa kupa test tayari wa mwili nini, twende sasa kiwanjani kafasiri hizo sheria. Na yeye sheria zinazomfanya afasiri sio nyingi pale. Offside, misconduct hizo ndo anakwenda kona, labda ndio anasaidiwa, kwa sababu mwamuzi anazohangaika nazo kiwanjani yeye ndizo zile za ndani. Offside atasaidiwa na mwamuzi kule kibendera ndani mule, na anachotakiwa mwamuzi aendane Na kasi ya mchezo. Kasi ya mchezo ni timing nzuri na kuwa kwenye hayo maeneo. Sasa waamuzi wetu tunaonekana kwenye kasi, lakini kuna wakati mwingine yuko hapo hapo. Ndio maana makosa yao yanatufikirisha. Lakini makosa ya waamuzi yakitokea, si wanatakiwa wakae chini waambiwe?
Ndio.
Hilo moja. Lakini kingine, utawala unaosimamia waamuzi wanafanya kazi gani? Ndio maana nikwambia hili ni tui la nazi. Ukishalikamua tu hamna kitu. Ukienda hao waamuzi wana madeni wanadai, wana hali ngumu za maisha.
Ndio.
Mamlaka za mpira zisharidhika waamuzi kuwa wabovu, hata kwa viongozi wa TFF mpaka nao wanalalamika kuhusu waamuzi. Hey, waamuzi bwana. Tena kigezo yao duniani kote, duniani sio kama sisi kwetu wanaboronga bwana. Sasa tunafikia hatua vipi ya kuweza kumaliza matatizo ya waamuzi? Kwamba hatujawa serious na hatuko serious. Na ndicho ambacho tunakivuna kwa waamuzi. Maana waamuzi wetu wanafundishwa hawafundishiki, na wanaofundisha hawaeleweki. Yaani wanafundishwa hawafundishiki na wanaofundisha hawaeleweki.
Hakieleweki.
Na hawako tayari kuwabadilisha waamuzi. Na wanaowasimamia waamuzi na hawaeleweki. Na wajui wanataka nini kwa waamuzi. Sababu na kuna wakati unaongea na viongozi wa waamuzi pembeni, mimi naongea nao. Wengine rafiki zangu. Na yeye ukikaa naye analalamika kama tunavyolalamika sisi.
Hizi za ndani hizo natupa.
Na kupaza ndani viongozi wa waamuzi wakubwa wa nchi, mimi rafiki zangu kabisa. Sita kutaja majina yao, rafiki kabisa, nampigia hata simu wakati mwingine, bwana kuna naye analalamika hadi sasa tufanyeje? Ndio tushampa fulani mechi kavurunda, mimi nifanyeje? Yeye anakuambia mimi nifanyeje? Sasa kama wewe ufanyeje na sisi tufanyeje? Basi tumekuwa jamhuri ya malalamiko. Ndiko tukofikia.
Kama ligi inavyozidi kusonga mbele kwenye upande wa waamuzi, tusitarajie kutengeneza waamuzi bora zaidi.
Mwamuzi sio kutengeneza tu, mwamuzi wakati mwingine na kipaji. Unajua nyinyi mnachanganya mada. Wakati hao watu wanapewa hizi taaluma na kipaji. Unajua kumfundisha mtu mwenye kipaji, kumuongezea maarifa sahihi ni bora zaidi kuliko kumtafuta tu mtu asiye na kipaji ukamfundisha vitu, anaweza kuwa bora zaidi. Uamuzi kuondoa kuwa ni taaluma, inahitaji kipaji. Na uamuzi ni elimu kubwa, na mtu huyu akiwa na kipaji maana yake ataifanya hii kazi kiushindani kwa kushindana na wengine.
Ndio.
Kila leo atakaa anajipanga, angalia anafanyaje kazi yake kwa ubora. Sasa kama wewe waamuzi hawako hivyo, unategemea unapata kitu gani? Na hicho kitu. Kama una mchezaji mpira mdogo unataka kumjua na kipaji, na waamuzi wao hivyo hivyo. Sasa waamuzi mtu akikaa amemshinda maisha na miaka yake 18 20, kama anaenda kwa mwamuzi. Waamuzi anakuwa anaanza na watoto huko chini naye. Tangu kana miaka 7 na sisi kanapenda kazi yake. Sasa mtu akikaa bwana hamna fursa za urefa. Miezi mitatu mwaka na refa ligi kuu tunakuwa na kibendera. Juma yule na refa ligi. Yule refa yenyewe anaenda kwa anawaza kodi ya nyumba. Yuko pale na kibendera chake. Mama mkwe anakudai mahali hujamaliza, uko pale na kibendera chako. Mwamuzi anadaiwa kwa mama ntilie, unatoka mwamuzi huyo. Tutetee uuni. Mwamuzi kakopwa. Waamuzi wao wanasafiri kwa kukopa. Bwana posho utazikuta huko huko. Sasa mtu anaendaje? Ndio matokeo yake wanapewa, wanasafirishwa na timu. Wanapewa mpaka lift kwenye timu.
Kwa hiyo akisafiri anapewa lift kwenye timu na hiyo timu ndio anaenda kuchezesha mechi.
Posho anaambia utaikuta huko huko, afu marufuku kusema. Wanawakataza wasitoe siri. Wanawakopa kweli waamuzi. Hawalipi.
Pengine kwa kumalizia, Kalaboko, namna ambavyo tumezungumza kuhusiana na waamuzi wetu na masuala hayo ya kupata watu sahihi, lakini pia namna ambavyo kupewa posho zao, nini sasa unahisi iwe kama mwarobaini wa kukomesha makosa haya mchezoni, na kipi hasa kifanyike pengine kuondoa kabisa makosa? Maanake tumesema makosa moja kwa moja kumaliza ni changamoto, lakini tunaweza kuyapunguza. Nini tukifanye kwa sasa hivi?
Kwanza kitu tunachokuwa kifanye, waamuzi, utaratibu wa kusimamiwa waamuzi na kamati ya waamuzi duniani haipo, iko Tanzania peke yake. Kamati inayosimamia waamuzi inakuwa ni kampuni inayojiendesha, ina wadhamini wake, ina wafadhili wake, inasimama na waamuzi wake, ubora wao, wanalipwa mishahara, ni ajira. Kama mimi niko EFM hapa naongea na wewe hapa, vipindi vyao viende kule. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Vipindi vyao vienda, watoto wako watakula mchanga. Sawa sawa.
Sasa
Wako wakubwa wanataka kuona kazi zao zinaenda. Wewe ongea huku lakini kazi zao
ziende.
Ziende.
sasa ukavuruge kule kama unajua kuongea na watu bure huko. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa wale tu ni kampuni kama ambavyo na sisi tunawajibika kwenye taasisi zetu. Ukiamka asubuhi kama mwanafunzi mbio ukafanya vipindi vya watu na jamii ijue na ujiandae, sio ukafanye fanye tu. Waamuzi wanatakiwa walipwe. Ukienda Uingereza waamuzi wanalipwa, na Howard Webb wale ndio wenye viti wa kamati ya waamuzi, ni makampuni. Unaona wale Habrot wale wamedhamini waamuzi, ni makampuni yanalipa, wana shughuli zao, wanasimamia waamuzi wao mishahara na training za waamuzi kuanzia madaraja ya chini. Hasa waamuzi huku kuna chama cha waamuzi Frati, si kuna kamati ya waamuzi ya TFF ndio inachagua kule. Frati sio anawapandisha madaraja huku, wanachaguana kwa kujuana, na nchi hii unajua kwa kupendelea. Na nchi hii upendeleo ndo kawaida. Waafrika upendeleo sehemu ya utamaduni na maisha yetu. Wala tusiulizane hata ukiona kwenye siasa huko wapi, Waafrika upendeleo ni maisha yetu. Wewe nimekujua nikikuta sehemu naanza na wewe nakujua. Ndio Mwafrika alivyo. Wasi una first in first out. Umeelewa vizuri? Hawana utaratibu wa first in first out. Wewe unaangalia sura, nani mshikaji wangu pale?
Ndio.
Ndio aje. Lakini wenzetu wana first in first out. Kwa hiyo mfumo wetu wa upendeleo ndio unaoharibu. Waamuzi sisi kwetu sio kampuni.
Mnawezaje kupata mafanikio kama waamuzi tunaendesha hivi? Waamuzi wetu si ni kanyaga twende.
Ndio.
Mnaishi kwa kupendeleana pendeleana, unapataje waamuzi bora? Kwa hiyo ndio matatizo ambayo tuko nayo.